Good evening, friends. I'm very grateful to be here tonight again. Just left here a while ago. I think right around 4 o'clock, and then we went out to see some more friends.
Habari za jioni marafiki. Ninashukuru sana kuwa hapa usiku wa leo tena. Ndio kwanza niondoke hapa muda mfupi uliopita. Nadhani nilitoka karibu saa 10 na kisha ilinibidi tulishuka kuwaona marafiki wengine zaidi.
And got back 5 minutes after 7. Just had to come back down, so I'm kind of having to hunt a text yet, Brother Neville.
Kisha nikarudi saa 1:05, ilibidi tu nirudi huku chini. Kwa hiyo kwa namna fulani inanibidi kutafuta somo bado, ndugu Neville.
But now there is a request that just was called in from someone in Chattanooga, Tennessee, a loved one that was in a wreck 3 weeks ago and is lying unconscious still, and requests prayer here from the church. And
Lakini sasa kuna haja ambayo imetumwa hivi punde kutoka kwa mtu fulani huko Chattanooga, Tennessee, mpendwa ambaye alikuwa katika ajali majuma matatu yaliyopita na angali amepoteza fahamu bado, naye anahitaji maombi hapa kutoka kanisani. Na
yes, you sure can, Brother. Yes.
Pardon me.
Yes, sir.
naam ndugu, hakika unaweza. Ndugu Neville, njoo tu. Naam bwana.
I just almost forgot I made a promise to make an announcement tonight.
We were speaking of Melchizedek, who he was, and we nothing like got through with it.
Tulikuwa tukizungumza juu ya Melkizedeki kwamba yeye alikuwa ni nani, wala hata hatukukaribia kumaliza hilo.
But maybe the next time coming in we can pick up from there. Still in the book of Hebrews.
Lakini labda wakati mwingine nikirudi humu tunaweza kuendelea kuanzia hapo, bado katika kitabu cha Waebrania.
But tonight we turn over to the book of Daniel. And you with your Bibles turn to Daniel 12. And we're going to read a little from there and talk maybe on some of God's Word out of the book of Daniel.
Lakini usiku wa leo tufungue kwenye kitabu cha Danieli. Nanyi mlio na Biblia zenu fungueni Danieli 12. Nasi tutasoma kidogo kutoka humo na kuzungumza labda juu ya baadhi ya neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Danieli.
Now, Daniel was the prophet that was carried from Jerusalem down into Babylon in the carrying away of Babylon by King Nebuchadnezzar.
Sasa Danieli alikuwa nabii aliyetekwa nyara kutoka Yerusalemu akapelekwa Babeli katika uhamisho wa Babeli na mfalme Nebukadreza.
He was a young fellow when he went out into Babylon. There was not many of them that had still holding out the grand old faith.
Alikuwa jamaa mdogo aliposhuka kwenda Babeli. Hakukuwako na wengi wao ambao walikuwa bado wameshikilia ile imani kuu ya kale.
I like Daniel because he had purposed that in his heart when he went down into Babylon that he was going to remain a believer.
Amen.
And he wasn't going to defile himself with the king's meats and so forth.
Nampenda Danieli kwa sababu nini yake alikuwa amekusudia hilo moyoni mwake aliposhuka kwenda Babeli kwamba atadumu mwaminio wala hangejitia najisi kwa vyakula vya mfalme na kadhalika. Sasa jambo lile lile.
Now, the very thing in Daniel was the prophet to the Gentiles. Daniel saw all the Gentile age rise and fall.
Naye Danieli alikuwa nabii kwa mataifa. Danieli aliuona wakati wote wa mataifa ukipanda na kushuka.
He was the first one to be, we call the Gentile prophet. He wasn't a Gentile himself, but he saw the Gentile dispensation from start to finish, in the head of gold and ending up in the feet of iron and clay.
Alikuwa wa kwanza kuwa tunachoita nabii wa mataifa. Yeye hakuwa mataifa yeye mwenyewe, lakini alikiona kipindi cha wakati wa mataifa tangu mwanzo hadi mwisho, katika kichwa cha dhahabu na kuishia katika miguu ya chuma na udongo.
And while down in there purposing in his heart that he wouldn't defile himself with the king's meats and with the king's affair,
Na wakati akiwa huko chini, aliazimu moyoni mwake kwamba hatajitia najisi kwa vyakula vya mfalme wala shughuli za mfalme.
and another group of brethren named Shadrach, Meshach, and Abednego was down there with them, which was not prophets, but believers. And they also purposed in their heart.
Pia kundi lingine la ndugu walioitwa Shadraka, Meshaki na Abednego lilikuwako kule chini pamoja nao, ambao hawakuwa manabii bali waaminio, nao pia waliazimu moyoni mwao.
And then when those four believers come together, I'd imagine quite oftenly they had prayer meetings together.
Ndipo basi wakati hao waaminio wanne walipokutana pamoja, ningewazia mara nyingi sana walikuwa na mikutano ya maombi ya pamoja.
Just like we do, we get together because we have things in common. You know, there's an old slogan that says, birds of a feather flock together.
Kama tu tufanyavyo, tunakusanyika kwa sababu tuna vitu shirika. Unajua, kuna msemo wa kale unaosema Waswahili wa Pemba hujuana kwa vilemba.
And that's an old proverb, brother. And that's a pretty good thing, too. Birds of a feather flock together. Aren't you happy for that? Sure. Birds of a feather flock together.
Na hiyo ni methali ya kale hasa, na hilo ni jambo zuri sana pia. Waswahili wa Pemba hujuana kwa vilemba. Je, hamfurahii hilo? Hakika, Waswahili wa Pemba hujuana kwa vilemba.
Not long ago, I was sitting in a meeting where there was a man discussing something, and he said, well, he's talking about the souls that went to prison, was in prison,
Si muda mrefu uliopita nilikuwa nimeketi katika mkutano ambapo kulikuwa na mtu akijadili jambo fulani, naye akasema vema, alikuwa akizungumza juu ya nafsi zilizoenda kifungoni, zilizokuwa kifungoni,
that Jesus went and preached to after his death. And this man that was speaking said, well, what do you think about it?
ambao Yesu aliwaendea na kuwahubiri baada ya kifo chake. Basi mtu huyu aliyekuwa akizungumza alisema, vema, mwaonaje kuhusu hilo?
And a colored brother raised up. He said, well, that's just what the Bible said. He went and preached the souls that were in prison.
Ndipo ndugu mmoja mweusi akasimama, akasema, vema, hivyo ndivyo tu Biblia ilivyosema. Alienda akawahubiri nafsi zilizokuwa kifungoni.
So what do you think it was?
Kasema, unafikiri ilikuwa ni nini?
I said it was souls that didn't repent. And the long suffering of the days of Noah while the ark was being prepared, just like the Bible said.
Kasema, ilikuwa ni nafsi zisizotubu katika uvumilivu katika siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, kama tu vile Biblia ilivyosema.
He said, no. He said, that's this church preaching to those Pentecostal people that's in these denominations and everything, bring them out of prison.
Akasema, la, kasema, hilo ni kanisa hili likiwahubiri wale wa Pentekoste walio katika madhehebu haya na kila kitu, likiwatoa kifungoni.
He said, now looky here, brother. He said, Pentecost wasn't even mentioned there. He said that he just said that he went and preached to the souls that were in prison.
Akasema, sasa angalia hapa ndugu. Akasema, Pentekoste hata haikutajwa hapo. Akasema kwamba alisema tu kwamba alienda akawahubiri nafsi zilizokuwa kifungoni.
So I said, amen, that's right.
Kwa hiyo nikasema, amina, hiyo ni kweli.
And the minister looked around at me and said, birds of a feather flock together.
Ndipo huyo mhudumu akageuka akaniangalia na kusema, Waswahili wa Pemba hujuana kwa vilemba.
I said, that's right, brothers of like precious faith, believing just what the Scripture says is the truth.
Nikasema hiyo ni kweli, ndugu wa imani moja ya thamani, wakiamini kile tu ambacho maandiko yanasema ni kweli.
Daniel had three of those companions that were with him.
Danieli alikuwa na watatu wa hao wenzake waliokuwa pamoja naye.
You know, it's good when you're away from home to find somebody that's with you. Amen. Somebody that will stand by you. A real good friend.
Unajua, ni vizuri unapokuwa mbali na nyumbani kupata mtu ambaye yuko pamoja nawe, mtu ambaye atakutetea, rafiki mwema kabisa.
Oh my, in foreign lands, when you find someone who wants to be your buddy and loves you and stands by you, that's worth so much, especially a stranger.
Lo jamani, katika nchi za kigeni ukimpata mtu anayetaka kuwa rafiki yako na anakupenda na kukutetea, huyo ana thamani kubwa sana, hasa sana mgeni.
And these brethren were taken away from their city,
Basi hawa ndugu walichukuliwa mateka kutoka mjini mwao,
and their city was burned, and all their vessels and the holy things of God have been taken down into Babylon and was put in the treasure house of King Nebuchadnezzar.
nao mji wao ukateketezwa, na vyombo vyao vyote na vitu vitakatifu vya Mungu Vilihamishwa mpaka Babeli na kuwekwa katika nyumba ya hazina ya mfalme Nebukadreza,
who had carried out a great great Gentile king. Now, if God has permitted that, for their city to be burned, their church burned, and taken them down into the city, it was because that they'd got away from God.
ambaye alikuwa amewahamisha mpaka huko chini, mfalme mkuu mashuhuri wa mataifa. Sasa kama Mungu ameruhusu hilo, mji wao uchomwe moto, kanisa lao lichomwe moto na kuwashusha mpaka mjini, ilikuwa ni kwa sababu walikuwa wamemwacha Mungu.
But he still had a believer that he could put his hands on and say, this is my servant.
Lakini bado alikuwa na mwaminio ambaye angeweza kuweka mikono yake juu yake na kusema, huyu ni mtumishi wangu.
God has always had a witness somewhere.
Amen.
He never leaves himself without a witness. No matter if it's got down sometime to just one, but he's always had somebody that he could put his hands on
Mungu daima amekuwa na shahidi mahali fulani. Kamwe hajiachi bila shahidi. Haidhuru, pengine amesalia mmoja peke yake, bali yeye daima amekuwa na mtu ambaye angeweza kumwekea mikono yake
and say, this is my servant, and he'll do as I tell him. Now, we like that.
na kusema, huyu ni mtumishi wangu na atafanya vile ninavyomwambia. Sasa tunapenda hilo.
Noticing then that when these brethren were down there, they were put to a test.
Tunaona basi ya kwamba wakati ndugu hawa walipokuwa kule chini, waliwekwa kwenye majaribu.
Very beautiful example of what a true believer comes to when he really accepts the Lord Jesus as his Savior.
Mfano mzuri sana wa pale mwaminio wa kweli anapofikia anapomkubali Bwana Yesu kama mwokozi wake kweli.
He's always put to a test. Satan still in the testing business. And it only comes about to help you. It's for your good.
Daima yeye hutiwa majaribuni. Shetani angali yuko kwenye shughuli ya majaribu, nayo yanatokea tu yapate kukusaidia, ni kwa manufaa yako.
Every son that cometh to God must be tried, chastened, scourged. And in other words, give a little thrashing, straightening up. And if God gives us some chastisement and we can't stand it, then we become illegitimate children and not the children of God.
Kila mwana amjiaye Mungu hana budi kujaribiwa, kurudiwa, kupigwa mijeledi, kwa maneno mengine kutwangwa kidogo, kunyoosha. Na kama Mungu akitupa adhabu wala hatuwezi kuistahimili, basi tunakuwa watoto haramu wala si watoto wa Mungu.
Now, a man that's really got his face set towards heaven, no matter what takes place here on earth, he's still got his face set towards heaven.
Amen.
His friends may forsake him. His family may forsake him.
Sasa mtu ambaye kweli ameuelekeza uso wake mbinguni, haidhuru ni nini kinachotukia hapa duniani, bado ameuelekeza uso wake mbinguni. Marafiki zake wanaweza kumwacha, familia yake inaweza kumwacha,
His pastor may forsake him. But there's one that won't forsake him. That's God. And when your mind is made up, I like that.
mchungaji wake anaweza kumwacha, lakini kuna mmoja ambaye hatamwacha, huyo ni Mungu. Na wakati umekata shauri, napenda hilo.
Daniel had burned all the bridges behind him. He wasn't planning on going back anymore. He wasn't watching his back trail.
Amen.
He was looking, forsaking those things which are in the past.
Danieli alikuwa ameteketeza madaraja yote nyuma yake. Hakuwa na mpango wa kurudi nyuma tena. Hakuwa akiangalia njia yake ya kurudi nyuma. Alikuwa akitazama, akiacha yale mambo yaliyopita.
He pressed on to the mark of the high calling. That's what we should be doing.
Amen.
That's what the church should be doing.
Alikaza mwendo aifikie mede ya wito mkuu. Hilo ndilo tunalopaswa kufanya. Hivyo ndivyo kanisa linavyopaswa kuwa likifanya.
And as I noticed then, God permitted Satan to give him the test. And all they tested him by the fire. They tested him also by the lion's den. And in every instant, God brought him out more than victorious.
Na kama ninavyoona basi, Mungu alimruhusu shetani kumpa jaribio. Na lo, waliwajaribu kwa moto, waliwajaribu pia penye tundu la simba. Na kila wakati Mungu aliwatoa zaidi ya washindi.
Many are the testings of the righteous, but God delivereth him out of them all. How marvelous that is. How we appreciate that. Trials, tribulations, tests, all working for the good.
Majaribu ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humponya nayo yote. Hiyo ni ajabu jinsi gani! Jinsi tunavyothamini hilo. Majaribu, dhiki, majaribio, yote yakifanya kazi kwa manufaa.
After a while, God can see that and He can put His trust in you, and then He'll do great things for you.
Baada ya muda, Mungu anaweza kuona kwamba anaweza kuweka tumaini lake kwako, ndipo basi atakufanyia mambo makuu.
Now we find out then that Daniel became an instrument in the hand of God while he was away from his own people, out of his own city, away from his own church, in a strange land. God used him.
Sasa tunaona basi ya kwamba Danieli alifanyika chombo mkononi mwa Mungu alipokuwa mbali na watu wake mwenyewe, nje ya mji wake mwenyewe, mbali na kanisa lake mwenyewe, katika nchi ya kigeni, Mungu alimtumia.
Now you can be away from whatever you may be. You can be away from all your loved ones, or you can be away from your church, but you can still be an instrument in the hands of God.
Sasa unaweza kuwa mbali na chochote unachoweza kuwa. Unaweza kuwa mbali na wapendwa wako wote, au unaweza kuwa mbali na kanisa lako, lakini bado unaweza kuwa chombo mikononi mwa Mungu.
God can use you for a testimony or for anything that He wishes to use you for.
Mungu anaweza kukutumia kwa ushuhuda au kwa kitu chochote anachotaka kukutumia.
Beautiful examples. The Bible's just so chock full of those things. Everywhere you turn. Don't you love to read the Word? Oh, I just read it sometime and weep.
Mifano mizuri. Biblia imejaa tu mambo hayo kila mahali unapogeukia. Hivi hampendi kulisoma neno? Lo, mimi hulisoma tu wakati mwingine na kulia.
Here a few days ago, I was reading in the room there, and I just had to sit down and cry like a baby. I got up and walked around my chair, put my hand on my chair, looked down at my Bible again, I just broke out.
Hapa siku chache zilizopita nilikuwa nikisoma chumbani mle, ndipo ikanibidi tu kuketi chini na kulia kama mtoto mchanga. Nilisimama na kutembea kukizunguka kiti changu, nikaweka mkono wangu juu ya kiti changu, nikaitazama Biblia yangu tena, nikaangua tu kilio.
Went around the chair again, looked back at it again. I thought, oh God, in there is eternal life to every man or woman that'll dare to put their trust in it and believe it. Eternal life.
Nikakizunguka hicho kiti tena, nikaitazama tena, nikawazia, ee Mungu, mle ndani kuna uzima wa milele kwa kila mwanamume ama wanawake watakaojasiria kuweka tumaini lao ndani yake na kuiamini. Uzima wa milele.
And he said, search the Scriptures, for in them you think you have eternal life, and they are they which testify of me.
Yes.
Search the Scripture.
Naye alisema, yachunguzeni maandiko, kwa kuwa ndani yake mnadhani mna uzima wa milele, na hayo ndiyo yanayonishuhudia mimi. Yachunguzeni maandiko.
The Word of God is a lamp unto our feet, that we should be guided then. It's the light that follows the pathway that leads us from victory unto victory.
Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, ambalo tunapaswa kuongozewa basi. Ni mwanga unaofuata njia inayotuongoza kutoka ushindi mmoja hadi mwingine.
Now, before you can have a victory, there has to be a battle. And if there's no battles, there's no victories. So we are to be thankful for the battles and the tryings.
Sasa kabla hujaweza kuwa na ushindi, inabidi kuwe na vita, na kama hakuna vita, hakuna ushindi. Kwa hivyo tunapaswa kushukuru kwa ajili ya vita na majaribu.
It's God giving us the opportunity to have victories. Amen. Oh my, don't that make it a little bit better now? See, the battle come along, somebody saying something bad about you. Sickness come on to you.
Na ni Mungu akitupa nafasi ya kupata ushindi. Lo jamani, je, hilo halikufanyi kuwa bora zaidi kidogo sasa? Unaona, vita vinakuja, mtu fulani akisema jambo baya juu yako, ugonjwa unakujia.
Maybe God give you those light afflictions that He might heal you and show His favor to you. Let you see what He means by He loves you.
Amen.
Labda Mungu anakupa hayo mateso mepesi ili aweze kukuponya na kukuonyesha fadhili zake, akuonyeshe anachomaanisha kwa jambo hilo, anakupenda.
The old shepherd story that was told there in Jerusalem, in the Holy Lands, that a shepherd was packing a sheep. And he said, what you packing it for?
Ile hadithi ya kale ya mchungaji iliyosimuliwa kule Yerusalemu katika nchi takatifu ya mchungaji aliyekuwa amembeba kondoo.
Naye akasema, unambeba kwa sababu gani?
Said, it's got a broken leg.
Kasema, amevunjika mguu.
Said, how to do that fall over a cliff?
Kasema, ilikuwaje? Kaanguka kutoka mwambani?
Said, no, I broke its leg.
Kasema, hapana, nilimvunja mguu.
He said, well, you're a cruel shepherd to break that sheep's leg.
Akasema, mbona wewe ni mchungaji katili kumvunja mguu huyo kondoo?
No, I loved it. And said it was going astray and I couldn't make it mind me, so I broke its leg so I could give it some extra attention so then it would love me and follow me.
Kasema, hapana, nilimpenda. Kisha kasema, alikuwa anaenda kombo wala nisingeweza kumfanya anijali. Kwa hiyo nikauvunja mguu wake nipate kumpa uangalizi wa ziada, ndipo basi anipende na kunifuata.
Sometimes God has to let us break down just a little bit in health to give us a little extra attention, to get us up on His lap, to woo us up in His bosom.
Wakati mwingine Mungu hana budi kuacha afya yetu izorote kidogo tu apate kutupa uangalizi wa ziada, kutuweka pajani mwake, kutubembelezea kifuani mwake.
And when the doctor said nothing can be done, then he'd take us into his bosom, say, see, I love you. I'm going to let you get well. See? Oh, doesn't that just make life a little better?
Amen.
Oh, he's so great. He's a marvelous shepherd, isn't he?
Daktari aliposema hakuna liwezalo kufanywa, basi anatuweka kifuani mwake, anasema, unaona, ninakupenda, naenda kukupa afya. Unaona, lo, hilo si hufanya maisha kuwa bora zaidi kidogo? Lo, yeye ni mkuu sana, yeye ni mchungaji wa ajabu, sivyo?
No wonder David said, the Lord is my shepherd. I shall not want. How he leads us by the side of the still waters and restores our soul
Si ajabu Daudi alisema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na jinsi anavyotuongoza kando ya maji matulivu na kuzihuisha nafsi zao
and runs our cups over and anoints us in the presence of the enemy. Did you ever get anointed in the presence of your enemy? Just to testify to your cup just boiled over, you know.
na kuvifurikisha vikombe vyetu na kututia mafuta mbele ya adui. Je, uliwahi kupakwa mafuta mbele ya adui yako? Kushuhudia tu mpaka kikombe chako kikafurika tu, unajua.
Just how marvelous it is to be anointed when in the presence of your enemy.
Ni ajabu jinsi gani kutiwa mafuta mbele ya adui yako.
Now, notice, then God took King Nebuchadnezzar and made him a tool in his hand.
Sasa angalia, basi Mungu alimchukua mfalme Nebukadreza na kumfanya chombo mkononi mwake.
And when King Nebuchadnezzar died, after he had the grass grew out, his hair like lion, or like eagle's feathers, and his fingernails like the claws of the eagle, and so forth. And God had to let him know who was the real king.
Ndipo mfalme Nebukadreza alipokufa, akiisha kunini, nyasi zilimea, nywele zake kama simba au kama manyoya ya tai, na makucha ya vidole vyake kama kucha za tai na kadhalika. Naye Mungu ilimbidi amfahamishe ni nani aliyekuwa mfalme halisi.
After his death, Belteshazzar, his grandson, succeeded him. And then he was more wicked than King Nebuchadnezzar. And one night there they had a great big party.
Baada ya kifo chake, Belshaza mjukuu wake alimrithi. Halafu basi alikuwa katili kuliko mfalme Nebukadreza. Ndipo usiku mmoja pale walikuwa na karamu kubwa mno.
They called all their magistrates and all the officers in for a great big jamboree. And while they were having this jamboree, and they went and called out and took the vessels,
Wakawaita mahakimu wao wote na maafisa wao wote ndani kwa hafla kubwa mno. Basi wakati walipokuwa wakifanya hafla hii, nao walikuwa wakaenda wakaitana, kisha wakavitwaa vile vyombo,
the holy vessels of God, just to make fun of God, and drank wine to their gods, a toast out of the vessels of the Lord.
vyombo vitakatifu vya Mungu, ili tu kumdhihaki Mungu na kuinywea miungu yao divai, kutakiana heri kwa vyombo vya Bwana.
Now, a man is permitted to travel so far, but there's a separating line between life and death.
Sasa mtu anaruhusiwa kusafiri umbali fulani, lakini kuna mstari wa utengano kati ya uzima na mauti.
You must never cross that. See, You can go on with your little foolishness for a while, but you better know where the line is. Did the Lord ever check you on anything? He does all of us pull the check reins. That's far enough now.
Kamwe usiuvuke huo. Unaona, unaweza kuendelea na maskini upumbavu wako kwa muda, lakini afadhali ujue mahali huo mstari ulipo. Je, Bwana aliwahi kukuhadharisha na jambo lolote? Yeye hufanya hivyo kwetu sote. Anavuta hatamu za kuhadharisha, anasema usipite hapo sasa.
Then you better watch what you're doing from then on. If you're stepping across towards that line.
Basi afadhali uangalie unachofanya tangu hapo na kuendelea, ikiwa unaelekea kwenye mstari huo.
And that night when God pulled the check reins on him and he wouldn't listen, goes on down and brings out the vessels of the Lord, begin to drink wine and them toast to their gods.
Basi usiku huo, wakati Mungu alipovuta hatamu za kutahadharisha juu yake, wala asingesikiliza, anashuka na kuvitoa vyombo vya Bwana, anaanza kunywa divai na pongezi kwa Mungu wao.
Then there came a hand down out of heaven and wrote on the wall, Teeny, teeny, tekla peresia, means thou art weighed in the balance and found wanting. No one could interpret it. It was unknown tongues.
Ndipo mkono ukashuka kutoka mbinguni ukaandika ukutani, mene mene tekeli na peresi. Maana yake umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepungukiwa. Hakuna aliyeweza kuyafasiri, yalikuwa ni lugha zisizojulikana.
And there was a man there had the gift of interpretation, Daniel. So he comes down and interprets and tells the king what would happen.
Basi palikuwa na mtu pale aliyekuwa na karama ya kufasiri, Danieli. Kwa hiyo akashuka na kufasiri na kumwambia mfalme kile ambacho kitatukia.
And there God destroyed that nation, Babylon.
Amen.
Basi hapo Mungu akaliangamiza taifa hilo, Babeli.
While Daniel being there, he saw great visions and wrote concerning them for this great consolation that we have today, knowing and setting in order the end of the Gentile kingdom.
Wakati Danieli alipokuwa huko, aliona maono makubwa, akaandika habari zake kwa ajili ya faraja hii kuu tuliyo nayo leo, akijua na kuweka katika utaratibu mwisho wa ufalme wa mataifa.
Notice how perfect. Just get it close now. He's seen first the image standing in the field when he interpreted the dream of the king.
Angalieni jinsi lilivyo kamilifu, lipateni tu kwa makini sasa. Aliona kwanza ile sanamu imesimama kondeni wakati alipofasiri ile ndoto ya mfalme.
He was a spiritual man. He dreamed dreams, saw visions, interpreted dreams. God was with him. And everyone knew that too.
Alikuwa mtu wa kiroho, aliota ndoto, aliona maono, alifasiri ndoto. Mungu alikuwa pamoja naye na kila mtu alijua hilo pia.
And when he saw the vision, the head of gold and the breast here of silver and the thighs of brass and the feet of iron. Notice each kingdom got a little harder.
Naye alipoona lile ono, kichwa cha dhahabu na kifua hapa cha fedha na mapaja ya shaba na miguu ya chuma, angalieni, kila ufalme ulizidi kuwa mgumu zaidi.
King Nebuchadnezzar's kingdom was the head of gold. He interpreted, told him just exactly how those kingdoms would succeed each other unto the end.
Ufalme wa mfalme Nebukadreza ulikuwa kichwa cha dhahabu. Aliifasiri akamwambia jinsi hasa falme hizo zingefuatana hadi mwisho.
Then, notice, from gold is the softest, silver is next, then brass is next, then iron is next. Harder, harder, colder, farther away.
Ndipo angalieni, kutoka kwa dhahabu ndiyo laini kuliko zote, fedha inafuata, halafu shaba, kisha chuma kinafuata, ngumu zaidi, ngumu zaidi, baridi zaidi, mbali zaidi.
Notice, then, in the midst of all that, Daniel beheld the image until a stone was hewed out of the mountain that was cut out without hands.
Angalieni basi, katikati ya hayo yote, Danieli aliitazama hiyo sanamu hata jiwe likachongwa mlimani, ambalo lilichongwa bila kazi ya mikono.
It rolled into the image and broke it and made it like wheat on the summer threshing floor, and the winds drive away.
Likabingirika kwenye hiyo sanamu na kuivunja na kuifanya kama ngano ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari, na pepo zikaipeperusha.
And the stone grew into a great mountain that covered all the earth and the sea. That was the coming of the Lord Jesus, which is now at hand.
Nalo hilo jiwe likakuwa likawa mlima mkubwa, ukaijaza dunia yote na bahari. Huko kulikuwa ni kule kuja kwa Bwana Yesu ambako sasa kumekaribia.
He goes on. When he was down by the river one day, he fell into a trance and saw a vision. Many of those was with him, they didn't see the vision, for it was given only to Daniel. You see it?
Anaendelea. Alipokuwa kule chini ukingoni mwa mto siku moja, aliingia katika njozi kisha akaona ono. Wengi wa wale waliokuwa pamoja naye hawakuona hilo ono, kwa maana lilipewa Danieli pekee. Mnaliona?
Someone can stand right next to you and see things that you can't see to save your life.
Amen.
Right? Someone said, I don't believe that, I never seen nothing. Because it wasn't for you to see it.
Amen.
Mtu anaweza kusimama papo hapo karibu nawe na kuona vitu ambavyo huwezi kuona kuyaokoa maisha yako. Hiyo ni kweli. Mtu fulani alisema, siamini hilo, kamwe sikuona chochote, kwa sababu halikuwa kwako kuliona.
Then it went with Paul. When Paul was struck off of his horse and had to fall onto the dirt and waller as it was on the dirt, none of them heard that voice or seen that vision. Paul saw it.
Wale walioandamana na Paulo wakati Paulo alipobwagwa chini ya farasi wake na ikabidi aanguke mavumbini na kugaagaa, tuseme mavumbini, hakuna hata mmoja wao aliyesikia sauti hiyo wala kuona ono hilo. Paulo aliliona.
None of them saw the star of the cross, the ever observatory, but the wise man.
Hakuna hata mmoja wao aliyeiona ile nyota iliyovuka nini, kila mnara wa kuchunguzia, ila wale mamajusi.
Many things that way God has designated for certain peoples to see and others cannot see. Oh, I love that. When God in His infinite wisdom has predestinated or foreordained for certain things to happen,
Mambo mengi kwa njia hiyo Mungu amewateua watu fulani waone na wengine hawawezi kuona. Lo, napenda hilo. Wakati Mungu katika hekima yake isiyo na kikomo amekusudia tangu zamani au kuagiza awali mambo fulani kutokea,
it can happen to the person sitting right next to you and you'll know nothing about it.
Amen.
yanaweza kutokea kwa mtu anayeketi karibu nawe na wewe hutajua chochote kuyahusu.
Look at Dothan. When Elijah was down at Dothan and they was all surrounded there by the aliens that come in, the Syrian army, looking for Elijah, the prophet.
Angalieni huko Dothani, wakati Eliya alipokuwa huko chini Dothani, na wote walikuwa wamezingirwa huko na wageni walioingia, jeshi la Shamu wakimtafuta Eliya nabii.
For when they begin to find out every time the Syrians that come over to Israel to make war, why, the Israelites would be laying an ambush for them.
Kwa maana wakati walipoanza kugundua, kila wakati Washami walipokuja Israeli kufanya vita, mbona Waisraeli wangekuwa tayari kuwavizia.
And so the king of Syria called him up and said, now wait a minute. Who is for us and who's for Israel? Said, somebody in my group is a spy that's going to tell Israel just where we're coming in at. For they're always there waiting for us.
Basi mfalme wa Shamu akawaita akasema, sasa ngojeni kidogo, ni nani aliye upande wetu na ni nani aliye upande wa Israeli? Kasema, mtu fulani katika kundi langu ni jasusi ambaye atawaambia Israeli mahali tunapoingilia, kwa maana wao siku zote wako pale wakitungojea.
And one man had a little spirituality about him. He said, nay, my father, but it's the prophet Elijah. For he knows in his bedroom what you're going to make your move next. Amen.
Basi mtu mmoja alikuwa na ufahamu kidogo wa kiroho juu yake, akasema, hapana baba yangu, lakini ni nabii Eliya, kwa maana anajua kwenye chumba chake cha kulala hatua nyingine utakayochukua. Amina.
Oh, when atomic powers begin to shake, I'm so happy that the Word of God has tell us where to go to.
Amen.
Flee to the rock, Christ Jesus. Every man in it is safe and secured. Nothing can harm you.
Lo, wakati nguvu za atomiki zitakapoanza kutikisa, nina furaha sana kwamba neno la Mungu limetuambia mahali pa kwenda. Kimbilieni kwenye mwamba, Kristo Yesu. Kila mtu ndani yake yuko salama salmini. Hakuna kinachoweza kukudhuru.
No atomic bombs, no cobalts, nothing else can touch the preserved of God. Safe, secure, anchored. What a marvelous hope that we have in Christ Jesus.
Hakuna mabomu ya atomiki, hakuna kobalti, hakuna kitu kingine kinachoweza kuwagusa waliohifadhiwa na Mungu. Salama salmini, wametia nanga. Ni tumaini zuri jinsi gani tulilo nalo katika Kristo Yesu.
Notice, there was a man with him, his servant, spiritual boy, walked and poured water on the hands of the prophet. A great position he had.
Angalieni, palikuwa na mtu mmoja pamoja naye, mtumishi wake, mvulana wa kiroho, alienda akamwaga maji mikononi mwa nabii huyo. Alikuwa na cheo kikubwa.
But when he seen the Syrian army all around Dothan, had it all backed up, he said, my father, look out there. What a great number. Why, we're surrounded.
Lakini alipoona jeshi la Washami likizunguka Dothani, walikuwa wameizingira kabisa, alisema, Baba yangu, angalia huko nje, ni idadi kubwa jinsi gani! Kumbe tumezingirwa.
Now that's the natural. Whenever thing seems to go wrong, pointing the finger at you, saying this and that, and the doctor says you can't get well and so forth. That's just the natural thing. You think, oh my, this is the end.
Sasa hiyo ni ya kawaida, wakati kila kitu kinaonekana kwenda mrama, wakikunyooshea kidole wakisema hivi na vile, naye daktari anasema huwezi kupata afya na kadhalika. Hilo ni jambo la kawaida tu kwako kuwazia, lo jamani, huu ndio mwisho.
But Elijah said, there's more with us than there is with them.
Lakini Eliya alisema walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao.
Now you can imagine how that prophet or that Gehazi felt, the servant. He looked over at him and said, well, I don't see nobody.
Sasa unaweza kuwazia jinsi nabii huyo au huyo Gehazi alivyojisikia. Huyo mtumishi alimtazama akasema, mbona sioni mtu yeyote?
He said, God opened this boy's eyes.
Akasema, Mungu yafumbue macho ya mvulana huyu.
And as soon as God did something, here it is, yet when God opened his spiritual sight, all around that a prophet stood chariots of fire and angels of fire.
Na mara tu Mungu alipofanya jambo hili hapa, lipateni. Mungu alipoyafungua macho yake ya kiroho, kote huko yule nabii yalisimama magari ya moto na malaika wa moto.
Why, he seen why the chariots of fire outnumbered that Syrian army by the thousands. The mountains was on fire. Angels of fire. Horses of fire. Chariots of fire.
Mbona aliona, mbona magari ya moto yalilizidi jeshi hilo la Washami kwa maelfu. Milima ilikuwa inawaka moto, malaika wa moto, farasi wa moto, magari ya moto.
And the Bible said the angels of God encamp about those who fear Him.
Na Biblia ilisema malaika wa Mungu hufanya kituo kuwazunguka wale wamchao.
Just the same tonight. I wonder what would happen if a man here tonight had the power to strike across your eyes and say, look, standing around this tabernacle tonight.
Ni vile vile tu usiku wa leo. Nashangaa ingekuwaje kama mtu hapa usiku wa leo alikuwa na uwezo wa kuyapiga macho yako na kusema, angalia waliosimama kuizunguka maskani hii usiku wa leo.
You'll be a member here the rest of your life. Sure. Yes, sir.
Ungekuwa mfuasi hapa maisha yako yote. Hakika. Naam Bwana.
Sometimes you can't see it with your natural eyes, but you can feel the impulse of it. Something near. A sixth sense that denotes something is near.
Wakati mwingine huwezi kuliona hilo kwa macho yako ya kawaida, bali unaweza kuhisi msukumo wake, kitu fulani kilicho karibu. Hisi ya sita inayoonyesha kitu fulani kiko karibu.
Watch him this morning, opening up the deaf ears, making the polio cripples walk around here like there was nothing wrong with them. What is it? It's the incense, I mean the sense, the sixth sense. It's conscious.
Mwangalie yeye asubuhi ya leo akiwafungua masikio viziwi, akiwafanya vilema wa polio watembee hapa kana kwamba hawana kasoro.
Ni kitu gani? Ni hisi ya ndani. Namaanisha ile hisi ya sita inayofahamu
The spirit that something is near. Have faith in God.
roho kwamba kitu fulani kiko karibu. Muaminini Mungu.
Now, he didn't see that first, but Elijah probably didn't see it. But he asked for the boy's eyes to see it. But Elisha was conscious that they were there.
Amen.
Amen.
Sasa hawakuona, yeye hakuona hilo kwanza. Lakini Eliya labda hakuliona, bali aliomba macho ya mvulana huyo yalione. Lakini Elisha alijua kwamba walikuwa pale. Amina.
Thomas one time said, let me put my hands in his side.
Tomaso wakati mmoja alisema, acha nitie mikono yangu ubavuni mwake.
Jesus said, now you see and believe, how much greater is their reward who has never yet seen and yet believed. That's us tonight. And whosoever will believe without seeing.
Yesu akasema, sasa unaona na kuamini. Thawabu yao ni kubwa jinsi gani kwa wale ambao hawajaona bado na hata hivyo wanaamini. Hao ni sisi usiku wa leo, kwa yeyote atakayeamini bila kuona.
And notice, then Elijah walked out there to where this circumstance was, and he said to them, first he went out there, and the Bible said he smote them blind.
Basi angalieni, ndipo Eliya akatoka akaenda pale mahali hali hii ya mambo ilipokuwa, naye akawaambia. Kwanza alitoka akaenda huko nje, nayo Biblia ilisema akawapofusha
Blind. And walked right out to them. Everyone had perfect eyesight as far as I know. But the scripture said they were blind.
Amen.
vipofu, kisha akawaendea moja kwa moja. Kila mmoja alikuwa na macho makamilifu nijuavyo mimi, lakini maandiko yalisema walikuwa vipofu.
A little fellow a few nights ago said to me, if you be a man of God, smite me blind.
Maskini jamaa mmoja siku chache zilizopita usiku aliniambia, ikiwa wewe ni mtu wa Mungu nipofushe.
And I said, you're already blind. Already blind.
Nikasema, tayari wewe ni kipofu. Mnaona? Mnaona? Tayari kipofu.
Notice, and he walked out there to where this great circumstance was, this great thing was, and he said, do you look for Elijah?
Angalieni, naye akatoka akaenda kule mahali ambapo hali hii kuu ya mambo ilipokuwa, jambo hili kuu lilipokuwa. Naye akasema, mnamtafuta Eliya?
Said, yes.
Kasema, naam.
I said, come on, follow me. I'll take you right to him. Elijah said it to them. What was they blind about? They were blind to the fact that that was the prophet of God. They were blind to it.
Kasema, hima, nifuateni, nitawapeleka moja kwa moja kwake. Eliya akawaambia hivyo. Walikuwa vipofu juu ya nini? Walikuwa vipofu kwa ukweli kwamba huyo alikuwa ni nabii wa Mungu. Walikuwa vipofu kwake.
And he led them right straight down in the ambush again. Said, come on, I'll show you Elijah. And it was Elijah taking them down there.
Naye akawaongoza moja kwa moja hadi kwenye mavizio tena. Kasema, njooni nitawaonyesha Eliya. Na ilikuwa ni Eliya akiwapeleka kule chini.
And when they looked around and found that they were surrounded around, the king said, my father, must I smite them?
Basi walipoangalia pande zote na wakakuta kwamba walikuwa wamezingirwa pande zote, mfalme akasema, baba yangu, yanipasa kuwapiga?
And he said, would you take a prisoner to smite him? Said, give him something to eat and send him back to their country.
Akasema, kwani unaweza kumchukua mfungwa ukampiga? Akasema, wape chakula na uwarudishe nchini mwao.
That's the way to settle wars, isn't that right? Certainly. Oh, my, if we had only adopt that principle today, to feed your enemy. Do good to those who do evil to you.
Praise his holy name.
Amen.
Hiyo ndiyo njia ya kumaliza vita, si ni kweli? Bila shaka. Lo, jamani, laiti tungeichukua tu kanuni hiyo siku hizi, kumlisha adui yako. Watendeni mema wale wanaowatenda mabaya. Amina.
There. Now, the blindness.
Hapo sasa upofu.
Now, Elijah, I mean not Elijah now, but Daniel. Daniel foresaw, he was a prophet. He saw the coming of the Lord. He saw the end time come. He saw the Gentiles start.
Sasa Eliya, ama ninamaanisha si Eliya sasa, bali Danieli. Danieli alitangulia kuona. Yeye alikuwa ni nabii. Aliona kuja kwa Bwana. Aliona wakati wa mwisho ukija. Aliwaona mataifa wakianza.
And if you notice, The Gentiles started off with a idol worship. They was worshiping a great idol sitting out in the field, an idol of a man.
Na kama ukiangalia, mataifa walianza na ibada ya sanamu. Walikuwa wakiabudu sanamu kubwa iliyowekwa huko nje kondeni, sanamu ya mtu.
I believe Daniel himself, because King Nebuchadnezzar had called him Belteshazzar, which was his god. And he started worshiping an image of a righteous, holy man.
Ninaamini ya Danieli mwenyewe. Maana Mfalme Nebukadreza alikuwa amemuita Belteshaza ambaye alikuwa ni mungu wake, naye akaanza kuabudu sanamu ya mtu mwenye haki mtakatifu.
And Daniel refused to do it. So did the Hebrew children, the Shadrach, Meshach, and Abednego.
Naye Danieli akakataa kufanya hivyo. Kadhalika na wale wana wa Kiebrania, Shadraka, Meshaki na Abednego.
That's the way it was issued in, and it was condemned. That head of gold was issued in by image worship, forced to it,
Hivyo ndivyo ulivyoanza, nao ulihukumiwa. Kichwa kile cha dhahabu kiliwasilishwa kwa ibada ya sanamu, wakalazimishwa kwake,
and ended up in a supernatural hand writing a supernatural language that only supernatural understanding could understand it. Amen.
na kuishia kwenye mkono wa kimbinguni ukiandika lugha ya kimbinguni ambayo ufahamu wa kimbinguni ndiyo tu ungeweza kuielewa. Amina.
That's the way the Gentile kingdom issued in, and it'll go out the same way. Amen. Right. By supernatural works, supernatural interpretation.
Hivyo ndivyo ufalme wa mataifa ulivyoingia, nao utaondoka vivyo hivyo. Hiyo ni kweli, kwa kazi za kimbinguni, tafsiri za kimbinguni.
You know what I'm talking about. The working of the supernatural. Oh, how marvelous. Aren't you happy tonight you believe in the supernatural? Yes.
Mnajua ninachozungumzia, utendaji wa kimbinguni. Lo, ajabu jinsi gani! Hivi hamna furaha usiku wa leo mnaamini katika mambo ya kimbinguni? Naam.
Now, then all to these visions, he showed him just where the nations would be standing. He showed him how that there were so many years depended yet on the Jews.
Sasa basi, baada ya maono haya, yeye alimwonyesha mahali hasa ambapo mataifa yangekuwa yamesimama. Alimwonyesha jinsi ambavyo miaka mingi bado ilikusudiwa Wayahudi.
He said the Messiah shall come. He'll prophesy in the 70th weeks, which is 3.5 years. In the midst of it, he'll be cut off, which is 7 years.
Akasema Masihi atakuja, atatoa unabii katika majuma 70 ambalo ni miaka 3.5. Katikati yake yeye atakatiliwa mbali, ambayo ni miaka 7.
70 weeks is determined for thy people. 7 years of prophecy to the Jews. He said, and Messiah the Prince shall come and prophesy in the midst of the 7 weeks, 7 days. Will he be cut off?
Majuma 70 yameamriwa kwa ajili ya watu wako, miaka 7 ya unabii kwa Wayahudi. Akasema, naye Masihi yule mtawala atakuja na kutabiri katikati ya yale majuma 7, siku 7 atakatiliwa mbali.
In the abomination maketh desolation shall stand in his place. And they'll tread down the walls of Jerusalem, Gentiles, for a time, time, and dividing of time.
Katika chukizo la uharibifu litasimama mahali pake, nao watazikanyaga kuta za Yerusalemu, mataifa, kwa wakati, wakati na mgawanyiko wa wakati.
Now, when Messiah come, Jesus, he preached exactly 3.5 years and was cut off for a sacrifice. The daily obligation was taken away. And the abomination that maketh desolation,
Sasa alipokuja Masihi Yesu, yeye alihubiri miaka 3.5 kamili na akakatiliwa mbali kwa ajili ya dhabihu. Dhabihu ya kila siku iliondolewa. Ndipo uharibifu, chukizo la uharibifu,
the Muslim of Omar, was stood today in the place of the Holy Temple. The Mosque of Omar stands exactly where the temple stood.
ule Uislamu wa Omar umesimama leo hii mahali pa hekalu takatifu. Msikiti wa Omar umesimama ambapo hekalu lilisimama hasa.
And he said if they would tread down the walls of Jerusalem, over Jerusalem, until the Gentile dispensation be finished. But at the end of the Gentiles, There would still be 3.5 years yet to the Jews.
Naye akasema kwamba wangezikanyaga kuta za Yerusalemu juu ya Yerusalemu mpaka kipindi cha wakati wa mataifa kitakapotimia. Lakini mwishoni mwa mataifa bado ingesalia miaka 3.5 hata hivyo kwa Wayahudi.
Now, notice one of the most striking things of prophetic history.
Sasa angalieni moja ya mambo ya kushangaza sana katika historia ya kinabii.
I don't claim to know the prophecy of the Bible, but this is like reading a newspaper. More plain. And what we read here, we know is the truth.
Sidai kujua unabii wa Biblia, lakini hii ni kama kusoma gazeti, dhahiri zaidi. Na tunayosoma hapa tunajua ni kweli.
Notice, 2,000, 2,500 years, the Jews has been scattered to every nation under heaven. As God hardened Pharaoh's heart, bringing them back,
Angalieni, miaka 2000, naam, miaka 2500 Wayahudi wametawanyika katika kila taifa chini ya mbingu. Mungu aliufanya mgumu moyo wa Farao akawarudisha.
He hardened Hitler's heart, Mussolini's heart, and so forth, till he drove them back to Palestine. Coming back, they have made them a nation again.
Aliufanya mgumu moyo wa Hitler, moyo wa Mussolini na kadhalika, mpaka amewarudisha Palestina. Wakirudi wamewafanya kuwa taifa tena.
And on May the 6th, 1947, the Jewish flag was raised over Israel for the first time for 2,500 years.
Na mnamo Mei 6 mwaka 1947 bendera ya Kiyahudi ilipandishwa juu ya Israeli kwa mara ya kwanza katika miaka 2500.
The oldest flag in the world was raised for the first time in 2,500 years. And he said in the last days he'd raise up an ensign over Jerusalem, showing that the time is at hand.
Bendera ya kale zaidi ulimwenguni ilipandishwa kwa mara ya kwanza baada ya miaka 2500. Naye alisema katika siku za mwisho angeipandisha bendera juu ya Yerusalemu ikionyesha ya kwamba wakati umekaribia.
And notice, here not long ago I seen a prophetic reel played from over there, and they're bringing in those Jews by the thousands, by airplanes. You see it in the paper and so forth.
Basi angalieni hapa, si muda mrefu uliopita niliona filamu ya kinabii ikichezwa kutoka kule, nao wanawaleta hao Wayahudi kwa maelfu kwa ndege. Mmeyaona kwenye gazeti na kadhalika.
Look in Life magazine's been packing it. Thousands of Jews returning. And they asked them, said, what are you returning for? Old crippled people packing them on their backs. Their little young ones was. Said, are you coming back to the homeland to die?
Magazeti ya Look na Life yamekuwa yakiyatangaza. Maelfu ya Wayahudi wanarudi. Ndipo wakawauliza wakasema, kwa nini mnarudi? Wazee, vilema, wakiwabeba migongoni mwao, watoto wao walikuwa wakiwabeba. Kasema, kwani mnarudi nyumbani mpate kufa?
Said, no, we're coming back to see the Messiah.
Kasema, hapana, tunarudi kumwona Masihi.
Jesus said, when you see the fig tree putting forth its buds, and all the other trees putting forth their buds, know that time is nigh, or spring is nigh, summer.
Yesu alisema, mtakapouona mtini ukichipusha majani yake na miti mingine yote ikichipusha majani yake, jueni ya kwamba wakati umekaribia, ama wakati wa kuchipua umekaribia wa mavuno.
So when you see these things come to pass, lift up your heads. Your redemption's drawing nigh.
Kwa hiyo mtakapoona mambo haya yakitukia, inueni vichwa vyenu, ukombozi wenu umekaribia.
Tonight, as this world is honeycombed by communism. Oh, I was talking to a man a while ago on one of the best authorities I believe that I know of.
Usiku wa leo, wakati ulimwengu huu umegubikwa na ukomunisti, lo, nilikuwa nikizungumza na mtu fulani muda mfupi uliopita kwenye mmoja wa wataalamu bora sana ninaamini ni wajuao.
And when he spoke things concerning this nation and communism, it would shake you to your knees. Right? How it's honeycombed, there's nothing solid no more. Not even in our own country hardly.
Na alipozungumza mambo kuhusu taifa hili na ukomunisti, ingewatetemesha hata magotini mwenu, kweli, Jinsi lilivyogubikwa! Hakuna kitu imara tena, si hata nchini mwetu wenyewe hata kidogo.
There's only one solid thing that I know will stand. That's the rock, Jesus Christ. We receive a kingdom that cannot be moved. And in this day when everything else is falling, we have a solid foundation, the Lord Jesus Christ.
Kuna kitu kimoja tu imara ninachojua kitasimama, hicho ni ule mwamba Yesu Kristo. Tunapokea ufalme ambao hauwezi kutikiswa. Na katika siku hii wakati kila kitu kinaanguka, tuna msingi imara, Bwana Yesu Kristo.
Come into it, friends. It's a shelter in a time of storm. What a marvelous thing.
Ingieni ndani yake marafiki, ni kimbilio wakati wa dhoruba. Ni jambo la ajabu jinsi gani!
He's seen all this coming to pass.
Aliona haya yote yakitimia.
We see the Jews now. The Bible said that Jerusalem, and it would blossom as a rose. And how they have irrigated that land.
Tunawaona Wayahudi sasa. Biblia ilisema ya kwamba Yerusalemu nayo ingechanua kama waridi, na jinsi wameimwagilia maji nchi hiyo.
And they also, the prophet spoke and said that day that water will come from the north. There was no water there then, no springs there then.
Na wao pia, nabii alinena akasema siku ile kwamba maji yatatoka kaskazini. Hakukuwako na maji huko wakati huo, hakuna chemichemi huko wakati huo.
But in the last few years, there's a gusher come up. And it's water in the valleys. And they're irrigating as one of the greatest agricultural spots for its size in the world.
Praise the Lord.
Lakini katika miaka michache iliyopita kuna kisima kilichotokea, nacho kinamwagilia maji mabonde. Nao wanamwagilia, ni mojawapo ya maeneo makubwa zaidi ya kilimo kwa ukubwa wake duniani.
And all these great chemicals right in the Dead Sea, there's enough chemicals found in the bottom of it that all the wealth of the world couldn't buy.
Na kemikali hizi zote kuu papo hapo kwenye bahari ya chumvi, kuna kemikali za kutosha zilizopatikana chini yake ambazo utajiri wote wa duniani haungeweza kuzinunua.
Of chemicals, uranium and everything else, right in the bottom of the Dead Sea, which now belongs to Israel.
Kemikali, urani na chochote kile, chini kabisa ya bahari ya chumvi ambayo sasa ni mali ya Israeli.
Fig tree putting forth its buds. Not only that, but the other trees are putting forth its buds. The communist is putting forth buds. The Antichrist is putting forth buds.
Mtini ukichipusha majani yake, isitoshe bali miti mingine inachipusha majani yake. Wakomunisti wanachipusha majani yao, mpinga Kristo anachipusha majani yake.
And the Church of God is putting forth buds. She's blooming out into her power again. The palmer worm eat part of it. The canker worm eat part of it.
Nalo kanisa la Mungu linachipusha majani yake, linachanua katika nguvu zake tena. Tunutu amekula sehemu yake, parare amekula sehemu yake,
The hookworm eat part of it. The caterpillar eat part of it. But God said it'll live again. She's putting forth buds now.
tegu amekula sehemu yake, madumadu amekula sehemu yake, lakini Mungu alisema utaishi tena. Anachanua majani yake sasa.
The trees are putting forth buds.
Praise His holy name.
Daniel foresaw it and rejoiced. Now, at this time he said, and at that time, the 12th chapter,
Miti inachipusha majani yake. Danieli aliliona hilo kimbele akashangilia. Sasa kwenye wakati huu alisema, basi wakati huo, mlango wa 12.
and at that time shall Michael stand up, the great prince that standeth for the children of thy people. And there shall be a time of trouble, such was never since there was a nation, even to that time.
Basi wakati huo Mikaeli atasimama, jemadari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo.
And at that time thy people shall be delivered, every one that shall be found written in the book.
Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Oh my! Aren't you glad your name is on his book? When Daniel over here saw him come to the Ancient of Days, whose hair was as white as wool.
Lo jamani, Hivi huna furaha jina lako liko kwenye kitabu chake? Wakati yeye Danieli hapa alipomuona akija kwa mzee wa siku ambaye nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu.
And he opened up the books, and they were judged every man out of the books. The great white throne judgment.
Naye akavifungua vitabu, nao wakahukumiwa kila mtu kwa hivyo vitabu, ile hukumu kubwa ya kiti cheupe cha enzi.
Now, Daniel is given this assurance at the end of the Gentile dispensation. When you go home and tomorrow, read the 11th chapter.
Sasa Danieli anapewa hakikisho hili mwishoni mwa kipindi cha wakati wa mataifa. Someni mtakapoenda nyumbani, na kesho someni mlango wa 11.
You can see how the king of the north is coming down, which is nothing else but Russia, coming down to press against it like a whirlwind. And the great battle of Armageddon will be fought right there near the gates of Jerusalem. Notice, oh, I love this.
Mnaweza kuona jinsi mfalme wa kaskazini anavyoshuka, ambaye si kitu kingine ila Urusi, ikishuka chini kuigandamiza kama upepo wa kisulisuli. Navyo vile vita vikuu vya Harmagedoni vitapiganwa pale pale karibu na malango ya Yerusalemu. Angalieni, lo, ninapenda hili.
And at that time, thy people shall be delivered. Every one that's been found written in the book, the Lamb's Book of Life.
Na wakati huo watu wako watakombolewa, kila mmoja ambaye ameonekana ameandikwa katika kitabu kile, kitabu cha uzima cha mwanakondoo.
Michael, the great prince, shall stand up for what? For thy people. All right.
Mikaeli jemadari mkuu atasimama upande wa akina nani? Wa watu wako. Vema.
And many of them that sleep in the dust of the earth shall awake. When? When these times take place. And some to everlasting life, and some to shame and everlasting contentment.
Na wengi wao walalao katika mavumbi ya ardhi wataamka. Lini? Nyakati hizi zitakapotimia. Na wengine kwa uzima wa milele, na wengine aibu na kudharauliwa milele.
Just as sure as there's an everlasting life, there's an everlasting departure. It determines on how you treat Jesus Christ in your life.
Hakika tu kama vile kulivyo na uzima wa milele, kuna kuondolewa milele. Inategemea jinsi unavyomtendea Yesu Kristo katika maisha yako.
If you love Him and born again and got His Spirit, you've got everlasting life. If you don't, you have not everlasting life. If your name's written on the Lamb's Book of Life, you have immortal life. If it's not written there, you'll not be recognized.
Kama unampenda na kuzaliwa mara ya pili na unaye Roho wake, unao uzima wa milele. Kama humpendi, huna uzima wa milele. Kama jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo, una uzima usiopatikana na mauti. Ikiwa halijaandikwa humo, hutatambulikana.
What is it? All those prophecies are fulfilled. Everything right down to this time.
Ni kitu gani? Unabii huo wote unatimia, kila kitu moja kwa moja hadi wakati huu.
The head of gold has passed away, as Daniel said it would. The Babylonian kingdom.
Kichwa cha dhahabu kimepita, kama Danieli alivyosema kitapita, ufalme wa Babeli.
Succeeding that, he said, would be the Medes and Persians. They succeeded the Babylonian kingdom.
Kuufuatia huo, alisema wangekuwa Wamedi na Waajemi, waliufuata ufalme wa Babeli.
And they fell away to who? The Grecians, Alexander the Great.
Nao wakaanguka kwa akina nani? Wayunani, Alexander Mkuu.
And they fell away to what? The Romans. And the Romans broke up to all the world, the Eastern and Western Rome, the two legs.
Nao wakaanguka kwa akina nani? Warumi. Nao Warumi wakavunjika kwa ulimwengu wote, Rumi ya mashariki na ya magharibi, ile miguu miwili.
And he said iron and clay was on the toes, the 10 toes, the 10 kingdoms. And he said they wouldn't mix, they'd intermarry among one another. Romanism and Protestantism.
Naye alisema chuma na udongo ulikuwa juu ya vidole vya miguu, vile vidole 10, falme 10, naye akasema havitachanganyikana, nao wataoana wao kwa wao, Urumi na Uprotestanti.
And in that day, when this thing exists, then the stone was hewed out of the mountain without hands and rolled in and broke the thing to pieces.
And it took the place of the image.
Na katika siku hiyo, wakati kitu hiki kikiwapo, ndipo jiwe likachongwa mlimani bila kazi ya mikono, nalo likabingirika na kuvunja kitu hicho vipande vipande, nalo likachukua mahali pa ile sanamu.
So, my brethren, we're having troubles tonight. Wars, rumors of wars, earthquakes in diverse places, perplexed of time, distress between nations.
Kwa hiyo ndugu zangu, tuna matatizo usiku wa leo. Vita, matetesi ya vita, matetemeko ya nchi mahali mahali, hasira za wakati, shida nyingi kati ya mataifa.
I've just come back from overseas, and I haven't seen a nation but what's trembling in their shoes. They don't know what's going to take place next.
Nimerudi kutoka nchi za ng'ambo hivi punde tu, na sijaona taifa ambalo halitetemeki katika viatu vyao. Hawajui kitakachotukia baada ya hapa.
But aren't we thankful tonight that we do know what's going to take place next? The Lord Jesus Christ shall come the second time in glory and majesty. And every man is found written in the Lamb's Book of Life shall rise with their loved ones
Lakini si tunashukuru usiku wa leo kwamba tunajua kitakachotukia baada ya hapa. Bwana Yesu Kristo atakuja mara ya pili katika utukufu na ukuu, na kila mwanamume au mwanamke atakayeonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo atafufuka pamoja na wapendwa wao
to meet the Lord in the air. Oh, what a marvelous thing. That's the reason we
kumlaki Bwana hewani. Lo, ni jambo la ajabu jinsi gani! Ndiyo sababu tunasema
say our hope is built on nothing less
tumaini letu halijajengwa juu ya kitu chochote
than Jesus' blood with righteousness.
pungufu ya damu ya Yesu pamoja na haki.
All around my soul gives way.
Kila kitu karibu na nafsi yangu kikitoweka,
He's our hope and stay.
yeye ndiye tumaini na nanga yetu yote.
And at that time Michael shall stand, the great prince. Michael was Christ, of course, who fought the angelic wars in heaven with the devil. Satan and Michael fought together, or fought against each other, rather.
Basi wakati huo Mikaeli atasimama, mtawala mkuu. Mikaeli alikuwa Kristo bila shaka, yule aliyepiga vita vya malaika mbinguni pamoja na Ibilisi. Shetani na Mikaeli walipigana pamoja, ama walipigana mmoja na mwenzake hasa.
And at that time, he said, as many was found written in the book was delivered. And those who have done righteous, watch this.
Na sasa, na kwenye wakati huo alisema, wote walioonekana wameandikwa katika kitabu kile waliokolewa, na wale waliotenda haki, tazameni hili.
And they that be wise shall shine as the brightness of the firmament.
Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga,
And they that turn away many to righteousness as the stars forever.
na hao waongozao wengi kutenda haki kama nyota milele.
I look at that sometime, I think, brother, I go out of the morning, I love to get up early. Don't you like to rise early?
Ninaangalia jambo hilo wakati mwingine na kuwazia, ndugu, ninatoka nje asubuhi, ninapenda kuamka mapema. Je, hampendi kuamka mapema?
I remember when brother and I were in the mountains, real early in the morning, around 4 o'clock, we'd rise up, look hanging back there, and there was the morning star.
Nakumbuka wakati mimi na ndugu tulipokuwa milimani, mapema sana asubuhi, yapata saa 10 tungeamka. Tunaangalia ikining'inia kule nyuma, na hiyo hapo ile nyota ya asubuhi.
It gets real dark just before the break of day.
Kunaingia giza zito kabla tu ya mapambazuko.
We see the darkness gathering now. What is it? It's light pressing against the darkness. One has to give away.
Tunaona giza likikusanyika sasa. Ni kitu gani? Ni nuru ikilisukuma giza. Moja halina budi kuondoka.
All the creeping things that's been running through the night, when that sun comes up, they take to shelter. When the light shines. Night and dark, night and light cannot exist in the same building.
Vitu vyote vitambaavyo ambavyo vimekuwa vikipita mbio usiku kucha, jua hilo linapochomoza hujificha mwanga unapomulika. Usiku na giza, usiku na mwanga haviwezi kuwepo katika jengo moja.
It's either dark or it's light. And light is so much more powerful than darkness.
Ama ni giza au mwanga.
Nao mwanga una nguvu kuliko giza.
So is Christ so much more powerful than all the enemies of the world.
Amen. Praise
Vivyo hivyo Kristo ana nguvu kushinda maadui wote wa ulimwenguni.
Now, we're taught by scientists, as the light begins to come, it condenses the darkness. And the darkness gathers all its hosts together to fight against the light. But the light prevails and comes on.
Sasa tunafundishwa na wanasayansi, nuru inapoanza kuingia inapunguza giza, nalo giza linakusanya jeshi lake lote pamoja kupigana na nuru, lakini nuru hushinda na kuingia.
And the Bible said in the last days that Satan will go back like a roaring lion. He's gathering today all of his enemies, all of his friends, our enemies, and congregating them together,
Nayo Biblia ilisema katika siku za mwisho ya kwamba shetani angeenda huku na huko kama simba angurumaye. Anawakusanya leo adui zake wote, marafiki zake wote, adui zetu, na kuwakusanya pamoja,
heaping up under a big head the mark of the beast in the ecclesiastical realms, the Confederation of Churches, all uniting and making themselves a great organization, as same as Catholicism.
wakilundikana chini ya kichwa kikubwa, ile alama ya mnyama katika milki za kikanisa, muungano wa makanisa, wote wakiungana na kujifanyia dhehebu kubwa sawa na Ukatoliki.
And the world empires are uniting themselves together and forming up a big head over there in the political realms called communism.
Nazo milki za ulimwengu zinaungana pamoja na kuunda kichwa kikubwa huko katika milki za kisiasa zinazoitwa ukomunisti.
And the light of God is pressing on. What's happening at the same time to make it? The Christian church, the church of the living God, is being anointed. Power is coming to her. She's receiving the Holy Spirit.
Nayo nuru ya Mungu inakaza mwendo. Ni nini kinatokea kwa wakati huo huo kulifanya? Kanisa la Kikristo, kanisa la Mungu aliye hai, linatiwa mafuta, nguvu zinalijia, linampokea Roho Mtakatifu.
Last year, in the full gospel rims was 1,500,000 conversions.
Amen.
The greatest that swept the land for years after years.
Amen.
Mwaka jana katika milki za Full Gospel kulikuwa na waongofu 1,500,000, ulio mkuu zaidi ulioenea nchini kwa miaka baada ya miaka.
We're not in the alley no more. We're up on Hallelujah Boulevard.
Amen.
We're not in a shed no more. 1,500,000 conversions in the full gospel range
Hatuko uchochoroni tena, tuko kwenye barabara pana ya Haleluya. Hatuko kibandani tena. Waongofu 1,500,000 katika milki za Full Gospel.
last year. Succeeded Catholicism and everything else. Oh my.
Mwaka jana walipita Ukatoliki na lolote lingine. Lo jamani!
What is it? Light gathering. Great healing services has combed the globe. Hallelujah. Way down in Formosa, healing campaigns are going on. Way down in Japan, healing campaigns are going on.
Ni nini? Nuru inakusanyika. Ibada kuu za uponyaji zimeenea ulimwenguni kote. Haleluya! Huko ndani kabisa, huko Formosa, uamsho wa uponyaji unaendelea. Huko Japani, kampeni za uponyaji zinaendelea.
Up in the frozen regions of the north, healing campaigns are going on. Around the world, healing campaigns. Hallelujah. Men are receiving the Holy Ghost of every kind.
Thank you, Jesus.
We're at the end time.
Juu katika mikoa ya kaskazini yenye barafu, miamsho ya uponyaji inaendelea. Ulimwenguni kote, miamsho ya uponyaji. Haleluya! Wanadamu wanampokea Roho Mtakatifu wa kila mahali. Tuko kwenye wakati wa mwisho.
What's it doing?
Glory.
And the devil says, now is my time. He's congregating his forces. Confederation of churches trying to stop it.
Amen.
Saying they're nothing but a bunch of noise boxes.
Inafanya nini? Ndipo Ibilisi anasema, sasa ni wakati wangu. Anayakusanya majeshi yake. Muungano wa makanisa unajaribu kuukomesha ukisema, wao si kitu ila lundo la masanduku ya kelele.
There's nothing to them. It's all fanaticism. There's no such a thing as working in the supernatural.
Hakuna kitu kwao, yote ni ulokole. Hakuna kitu kama kutenda kazi katika milki za kimbinguni.
At the same time, The head of the American Medical Association writes a piece of the paper and said, no man's got a right to come into a sick room to minister to the people that don't believe in Almighty God and accept Him as His helper.
Amen.
Na wakati huo huo, mkuu wa Marekani, shirika la matibabu linaandika makala gazetini, kasema hakuna mtu aliye na haki ya kuingia kwenye chumba cha wagonjwa kuwahudumia watu asiyemwamini Mwenyezi Mungu na kumkubali kama msaidizi wake.
The Christian Herald interviewing doctors last month gave write-ups that I couldn't write myself if I was trying to brag on them. What is it? In the midst of everything, God will cause His enemies to testify to His glory.
Amen.
Yes, sir.
Hallelujah. Glory.
Mbiu ya Mkristo likiwahoji madaktari mwezi uliopita liliandika makala nisiyoweza kuandika mimi mwenyewe iwapo nilikuwa nikijaribu kujisifu juu yake. Ni nini? Katikati ya kila kitu, Mungu atasababisha adui zake kushuhudia kwa utukufu wake. Naam Bwana.
The doctor said we can only administer AIDS, but God is the healer.
Huyo daktari alisema, tunaweza tu kutoa misaada, lakini Mungu ndiye mponyaji.
I said them great men just finding out what we bunch of nitwits know all the time. That's right.
Nikasema, hao wataalamu wakuu wameanza tu kujua kile ambacho sisi kundi la wapumbavu tumejua siku zote. Hiyo ni kweli.
Some of these glorious days, you'll find out that this bunch of power that changes harlots to ladies and drunkards to gentlemen and Christians is the very power that'll lift them out of this
Baadhi ya siku hizi tukufu utagundua ya kwamba kundi hili la nguvu linalowabadilisha makahaba wakawa wanawake wenye heshima na walevi wakawa waungwana na Wakristo ndizo nguvu zile zile zitakazowainua watoke humu duniani
earth and take them home in the rapture to glory. It may be too late. It may be too late for many.
na kuwapeleka nyumbani katika unyakuo utukufuni. Huenda imechelewa sana. Huenda imechelewa sana kwa wengi.
At that day, Michael shall stand for the people. He ain't standing for the nations, he's standing for the people.
Siku hiyo Mikaeli atasimama upande wa watu. Hasimamii mataifa, anasimama upande wa watu.
And many of those that sleep in the dust of the earth, some shall rise to everlasting shame and contentment. But those that be wise and turn many to righteousness shall shine as the stars forever and ever. Hallelujah.
Na wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi, wengine watafufuka wapate aibu na kudharauliwa milele, bali walio na hekima na wawaongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Haleluya!
A tent or a cottage, why should I care?
Hema au nyumba ndogo, kwa nini nijali?
They're building a palace for me over there. Come over to see me someday.
Wananijengea ikulu kule, njooni mkanitembelee siku moja.
What is it? I walked out and looked at that great morning star as she begins to move yonder. What does the morning star say? The morning star's only reflecting the supreme light of the sun coming.
Ni nini? Nimetembea na kuitazama nyota hiyo kuu ya asubuhi inapoanza kusogea huko ng'ambo. Je, nyota ya asubuhi inasema nini? Nyota ya asubuhi inaakisi tu nuru kuu ya jua linalokuja.
Is that right? The morning star, the reason it's so bright, you know why it is? The sun's so much closer to it. It's a pressing on. And the morning star hails the coming of the sun.
Hiyo ni kweli. Nyota ya asubuhi, sababu ya kuwa yenye kung'aa sana hivi. Mnajua ni kwa nini? Jua liko karibu nayo zaidi sana, linasukuma. Nayo nyota ya asubuhi inakukaribisha kuja kwa jua.
All right, you morning stars, it's time to go to hailing his coming. Shine, morning stars, rise early. It says the sun will soon be here.
Vema, enyi nyota za asubuhi, wakati wa kuanza kumkaribisha yeye akija umewadia. Angazeni enyi nyota za asubuhi, amkeni mapema. Inasema mwana atakuwa hapa hivi karibuni.
When we look and see that morning star just glistening in the skies, it means that the sun will shine pretty soon.
Tunapotazama na kuiona ile nyota ya asubuhi ikimetameta angani, ina maana kwamba jua litawaka hivi karibuni sana.
And when we see the morning stars of God rising and shining to the glory of the resurrection of Jesus Christ, shows that that supreme one is pressing on. The lights are gathering, but the morning star hollered.
Basi tunapoziona nyota za asubuhi za Mungu Zikisimama na kuangaza kwa utukufu wa kufufuka kwa Yesu Kristo, inaonyesha kwamba yule aliye mkuu anakaza mwendo. Taa zinakusanyika, lakini nyota ya asubuhi inapiga kelele,
Hold on! It isn't long till daylight. Hold on, it's not long till daylight. Just keep holding on.
Oh, glory.
shikilia, sio muda mrefu hadi mapambazuko. Shikilia, si muda mrefu hadi mapambazuko, endelea tu kushikilia.
The Sister Murphy and them used to sing, just keep holding on, daylight's soon coming.
Amen.
Hold on to it. The morning stars are shining to the world now,
Kama vile dada Mafi na hao wengine walivyozoea kuimba, endelea tu kushikilia, mchana unakuja hivi karibuni. Shikilieni kwake. Nyota za asubuhi zinauangazia ulimwengu sasa,
lighting up the world just before the great darkness and the great thunderbolt from heaven, the coming of the Lord.
Praise the name of the Lord.
kuuangazia ulimwengu kabla tu ya lile giza kuu pamoja na ile radi kuu kutoka mbinguni, kule kuja kwa Bwana.
Listen close now. Now he said,
Sikilizeni kwa makini sasa. Sasa alisema,
I looked at the morning star and I thought, oh, morning star. I looked down
nimeitazama nyota ya asubuhi nikawaza, lo, nyota ya asubuhi. Nikatazama chini.
one day, standing there, Brother Woods and I. He just got the fire started and we was going to get breakfast. And I turned and looked at the morning star, walked out there in them cedar bushes, and the winds whispering through the pines. I stood there,
Siku moja tukisimama huko juu, mimi pamoja na ndugu Wood, alikuwa ndiyo kwanza awashe moto, nasi tulikuwa tunaenda kula kiamsha kinywa. Ndipo nikageuka na kuitazama ile nyota ya asubuhi. Nikatembea huko kwenye vichaka vya mierezi, huku pepo zinanong'oneza kupitia misonobari. Nikasimama kule.
felt good breathing that good fresh morning air, it kind of frosty, plenty frosty. Go down to the creek, get a bucket of water, freeze before you get up.
Nilijisikia vizuri nikipumua hewa hiyo nzuri safi ya asubuhi, na kidogo ni baridi, baridi sana. Nikashuka mpaka kwenye kijito, nikachota ndoo ya maji yanaganda kabla hujapanda juu.
Stand up there, raising up my hands out there in those pines. I looked at the morning star. I thought, oh, looky here, what 45 years has done for me.
Nikisimama huko juu, nikiinua mikono yangu huko nje kwenye misonobari hiyo, niliitazama nyota ya asubuhi, nikawazia, lo, angalieni hapa vile miaka 45 imenifanyia.
I said, oh, looky here, getting wrinkled, my hands getting wrinkled, hair slipping out, teeth going. Oh, what 45 years has done for me. But I said, looking under that morning star is just as pretty and bright
Nikasema, lo, angalieni hapa, ninazidi kuingia makunyanzi, mikono yangu inaingia makunyanzi, nywele zinaanguka, meno yanatoka. Lo, yale miaka 45 imenifanyia. Lakini nikasema, angalia huko ng'ambo, nyota ile ya asubuhi ni nzuri na yenye kung'aa kadri
as it was the day that God floated off his hands and said, let it shine.
ilivyokuwa siku ambayo Mungu alipoipeperushia mikononi mwake na kusema, na iangaze.
Then I thought of this scripture. I said, but God promised if we'd be wise and turn many to righteousness, we would outshine the stars wherever.
Kisha nikafikiria juu ya maandiko haya, nikasema, lakini Mungu aliahidi kama tutakuwa na hekima na kuwaongoza wengi kutenda haki, tutang'aa kuliko nyota milele.
I thought, morning star, you're shining now, but wait till we get there. Outshine the stars forever.
Nikawazia, nyota ya asubuhi unang'aa sasa, lakini ngoja hata tutakapofika huko. Haleluya, tutang'aa kuliko nyota milele.
I could hear that wind coming down the hill just about to break a day, whistling through those pines, saying,
Nami ningeweza kusikia upepo ule ukishuka kilimani karibu tu na mapambazuko ya mchana, ukinong'oneza kupitia misonobari hiyo ukisema,
there's the land beyond the river
kuna nchi iliyo ng'ambo ya mto
that we call the sweet forever.
tunayoiita tamu milele,
And we only reach that shore by faith degree.
nasi tunafikia tu ufuko huo kwa hatua ya imani.
One by one we gain the portal,
Mmoja mmoja twaingia langoni,
there to dwell with the immortal.
huko tukaishi pamoja na wasiopatikana na mauti,
When they ring those golden bells for you and me.
watakapopiga kengele hizo za dhahabu kwa ajili yangu na yako.
What a great thing. They that be wise shall turn many to righteousness, and they shall outshine the stars forever and forever.
Ni jambo kuu jinsi gani!
Walio na hekima watawaongoza wengi kutenda haki, nao watang'aa kuliko nyota milele na milele.
So what difference does it make anyhow? What's this little span here for? This little old dust of the earth, spineless worm. Little old mortal body's got to corrupt and go back to the dust, and skin worms will eat it up.
Kwa hivyo inaleta tofauti gani kwa vyovyote vile? Maskini kipindi hiki kidogo cha wakati hapa ni cha nini? Maskini vumbi hili la ardhi, mdudu asiye na uti wa mgongo, maskini mwili unaopatikana na mauti ambao hauna budi kuharibika na kurudi mavumbini, nao mabuu ya ngozi wataula.
Oh my! Let me rise with all that's in me and shine for the glory of God. Lay aside every weight that the Holy Spirit can transmit His powers and glory.
Lo jamani, jalia niamke pamoja na yote yaliyo ndani yangu na kuangaza kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Weka kando kila mzigo ili Roho Mtakatifu aweze kupitisha nguvu na utukufu wake
Through the preaching of the gospel and the healing of the sick to vindicate Jesus Christ raised from the dead. Oh my.
kwa kuhubiri Injili na uponyaji wa wagonjwa, kumthibitisha Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu. Lo jamani,
Forever and forever.
milele na milele.
But thou, Daniel, shut up the words and seal the book, even to the time of the end. For many shall run to and fro, and knowledge shall increase.
Lakini ewe Danieli, yafunge maneno haya ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho, kwa maana wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka.
Then I, Daniel, beheld and looked, and behold, there stood other two, the one on this side of the bank of the river, and one on the other side of the bank of the river.
Ndipo mimi Danieli nikatazama na kuangalia, na kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huu na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili.
And the one said to the man clothed in linen, Holy Spirit, which was upon the waters, peoples, multitudes,
Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani, Roho Mtakatifu, aliyekuwa juu ya maji, watu na makutano,
Holy Ghost upon the people. Oh, hallelujah. The Holy Ghost.
Roho Mtakatifu juu ya watu. Lo, haleluya, Roho Mtakatifu.
Revelations 15:16 says that the thickness of multitudes, the water means thickness of multitudes of people.
Ufunuo 15:16 inasema kwamba jamaa na makutano, maji yanamaanisha jamaa na umati wa watu.
And here's one in white linen waving himself up and down upon the waters with his hand up to heaven, swearing by him that lives forever and ever. When these things happen, time shall be no more.
Amen.
Hallelujah.
Na huyu hapa aliyevikwa nguo za kitani nyeupe akielekea huko na huko juu ya maji, huku ameinua mkono wake kuelekea mbinguni, akiapa kwake yeye aliye hai milele na milele, mambo haya yatakapotokea hakutakuwa na wakati baada ya haya. Haleluya!
Time shall be no more. Swore that when we see these nations breaking and things taking place like that, the mystery of God's already accomplished.
Hakutakuwa na wakati baada ya haya. Aliapa ya kwamba tutakapoyaona mataifa haya yakivunjika na mambo yakitukia namna hiyo, siri ya Mungu tayari imetimia.
What is it, the mystery of God? God in you, the hope of glory shining forth, the baptism of the Holy Spirit.
Ni nini siri ya Mungu? Mungu ndani yako, tumaini la utukufu, akiangaza ubatizo wa Roho Mtakatifu.
And he said, when these things take place, time shall be no more.
Hey.
Kisha akasema, mambo haya yatakapotukia hakutakuwa na wakati baada ya haya.
They that know their God, said Daniel, in the last days many shall run to and fro, knowledge shall increase. But they that know their God shall do exploits in the last days.
Amen.
Wale wamjuao Mungu wao, alisema Danieli, katika siku za mwisho wengi wataenda mbio huko na huko, maarifa yataongezeka. Lakini wale wamjuao Mungu wao watatenda mambo makuu katika siku za mwisho.
They shall do exploits.
Amen. Thank you, Jesus.
Oh, what exploits of faith is breaking around the world tonight.
Hallelujah.
Over and over. All over the nations, great campaigns. The blind are seeing, the deaf are hearing, the lame are walking.
Watatenda mambo makuu. Lo, matendo makuu ya imani yanatokea kote ulimwenguni usiku wa leo, tena na tena, kote katika mataifa, miamsho mikuu. Vipofu wanaona, viziwi wanasikia, Viwete wanatembea.
People of all walks of life are coming in and receiving the Holy Spirit. Not only the poor pauper, but the millionaire and everything else.
Yes.
God's taking and putting His robe up on each one and giving them an invitation to the wedding supper.
Watu wa matabaka yote ya maisha wanaingia, wanampokea Roho Mtakatifu, si maskini na ombaomba tu, bali mamilionea na wengine wote. Mungu anachukua na kuweka vazi lake juu ya kila mmoja na kuwapa mwaliko kwenye karamu ya harusi.
And the great high priest Melchizedek will come someday, and we'll eat the communion anew with him in the kingdom of God one of these great glorious days.
Thank you, Jesus.
Naye kuhani mkuu Melkisedeki atakuja siku moja, nasi tutakula ushirika upya pamoja naye katika ufalme wa Mungu, mojawapo ya siku hizi kuu tukufu.
Oh, I'm so happy tonight to be here. Yes, sir. Some great day, some marvelous day. Time shall be no more.
Lo, nina furaha sana usiku wa leo kuwa katika ufalme wake. Naam Bwana, siku fulani kuu nzuri, siku nzuri sana, hakutakuwa na wakati tena.
See, we come out of eternity. We was before there was a world. Did you know that? God made man in His own image.
Mnaona, tulitoka katika umilele, tulikuwako kabla ulimwengu hauja kuwapo. Je, ulijua hilo? Mungu alimuumba mtu kwa sura yake mwenyewe.
Where was you, he said to Job when Job thought he had some wisdom. Said, where was you when I laid the foundation of the world? Before I laid it. When the sons of God sang together and the morning stars shouted for joy.
Ulikuwa wapi? Alimwambia Ayubu wakati Ayubu alipodhania alikuwa na hekima. Kasema, ulikuwa wapi nilipoweka msingi wa ulimwengu kabla sijauweka? Hapo wana wa Mungu walipoimba pamoja na nyota za asubuhi zikapaza sauti kwa furaha.
The morning stars shouted for joy. Them shining ones shouted for joy. When they seen that someday they would tabernacle here on earth.
Nyota za asubuhi zilipaza sauti kwa furaha. Hao wenye kung'aa walipaza sauti kwa furaha walipoona ya kwamba siku moja walikuwa wamekaa kwenye maskani hapa duniani.
And the King Melchizedek would come in the righteousness of God and give his life to redeem us to God back again and outshine the stars forever and ever.
Hallelujah.
Naye mfalme Melkisedeki angekuja katika haki ya Mungu na kuutoa uhai wake apate kutukomboa kwa Mungu, kurudi tena na kung'aa kuliko nyota milele na milele.
Where was you when I laid the foundation of the world? Declare where they're hooked at. Tell me what they stand upon. Said, gird up yourself, I want to talk to you like a man.
Ulikuwa wapi nilipoweka msingi wa dunia? Tangaza mahali imeshikizwa, niambie inakosimamia. Kasema, jifunge mshipi, nataka kuongea na wewe kama mwanaume.
And Job fell on his face like a dead man. He couldn't stand it. God was there. There you are. Where was you when I laid the foundations of the world?
Ndipo Ayubu akaanguka kifudifudi kama mtu aliyekufa, asingeweza kustahimili. Mungu alikuwa hapo. Haya basi, ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya ulimwengu?
This glorious gospel has been prophesied by the Old Testament prophets. It's come down through the ages. It's here tonight. It's vindicated by God. She swept the world. They've tried to put it out,
Injili hii tukufu imetabiriwa na manabii wa Agano la Kale, imeshuka kupitia nyakati, iko hapa usiku wa leo, imethibitishwa na Mungu, imeenea ulimwenguni. Wamejaribu kuizima,
but try to put out a fire on a windy day and a dry timber before it. Why, you can't do it. The more you fight it, more winds you give it. More winds you give it, harder it'll burn. That's the only thing.
lakini hebu jaribu kuuzima moto siku yenye upepo na mbao kavu mbele yake. Mbona huwezi kufanya hivyo? Kadri unavyopigana nao ndivyo unavyozidi kuupulizia upepo. Kadri unavyoupulizia upepo mwingi ndivyo utakavyowaka kwa nguvu zaidi. Hilo ndilo jambo pekee.
We used to have a little fire out in the mountains when I used to try to make a fire burn early in the morning. I'd get out there and throw some sticks on it and go to smoking. I know as sure as there's a little smoke, there's fire there somewhere. The only thing I have to do is take my hat and go to fanning it. And it finally caught up.
Tulizoea kuwa na moto mdogo huko milimani. Nilipokuwa nikijaribu kuuwasha moto asubuhi na mapema, ningetoka pale na kuutupia vijiti, ukaanza kutoa moshi. Najua maadamu kuna moshi kidogo, kuna moto pale mahali fulani. Kitu pekee nilichopaswa kufanya ni kuchukua kofia yangu na kuanza kuupepeta, na hatimaye ukawaka.
That's what the church needs today, is another fanning of their mighty rushing wind like fell on the day of Pentecost. To fan it back into faith again.
To receive the Lord Jesus Christ at His coming in glory.
Hicho ndicho kanisa linachohitaji leo hii, ni kupepetwa tena kwa upepo wenye nguvu ukienda kasi kama ulivyoshuka katika siku ya Pentekoste, kulipepeta lipate kuirudia imani tena, kumpokea Bwana Yesu Kristo wakati wa kuja kwake katika utukufu.
Look at the signs, wonders, mysterious things are happening. Earthquakes in divers places, tidal waves breaking the bank, just like Jesus said would do. Man's heart failing, fear.
Angalieni ishara, maajabu, mambo ya kisiri yanayotokea, matetemeko ya nchi mahali mahali, mawimbi makubwa yakitokea ukingoni, kama vile Yesu alivyosema yangetokea, mioyo ya watu ikizimia, hofu.
Fear. Oh, who's going to throw the first cobalt bomb? What will take place? In a few hours, the whole world will be annihilated. While we have been in the presence of God for, if the Lord drops out of the plane. That's right. What will it be? There'll be nothing. But we'll drop
Hofu. Lo, ni nani atakayerusha bomu la kwanza la kobalti? Itakuwaje? Katika saa chache ulimwengu wote utaangamizwa. Mbona tungekuwa mbele za Mungu kabla hata halijarushwa kutoka kwenye ndege. Hiyo ni kweli. Itakuwaje? Hakutakuwa na chochote, lakini tutaangusha
this old robe of flesh. We'll drop and rise
maskini vazi hili la mwili, tutaliangusha na kuinuka
and seize the everlasting prize
na kutoa tuzo la milele
and shout while passing through the air.
na kupiga makelele wakati tukipitia hewani,
Farewell. Amen.
kwa heri, kwa heri, saa tamu ya maombi.
It'll all be over. We'll go home. Lay this old body down, exchange it for a crown and a robe yonder. That'll fade not away. Turn back from an old man and old woman to a young person to live forever and ever. Thou shine
Yote yatakwisha, nasi tutaenda nyumbani, tuulaze mwili huu wa kale chini, tuubadilishe kwa taji na joho huko ng'ambo ambalo halitafifia, kugeuka kutoka kwa mzee, mwanamke mzee kuwa kijana, wapate kuishi milele na milele. Tuangaze zaidi
in immortality to walk up and down the streets of glory in the presence of the Lord Jesus Christ. Saying glory to God in the highest. He has did great things in our midst.
na kutopatikana na mauti, kutembea huku na huko kwenye mitaa ya utukufuni, uweponi mwa Bwana Yesu Kristo. Waliimba, utukufu kwa Mungu aliye juu, amefanya mambo makuu miongoni mwetu.
While we're in the journey today with God's power vindicating everything on every hand, let's look around and see where we're at. Look at the fig tree putting forth buds. Look at the other trees putting forth buds. Look at the nations putting forth buds.
Tukiwa safarini leo, huku nguvu za Mungu zikithibitisha kila jambo pande zote, hebu tuangalie pande zote tuone mahali tulipo. Tuutazame mtini ukichipusha majani yake, tuitazame miti hiyo mingine inayochipusha majani yake, tuyatazame mataifa yakichipusha majani yake.
Look at the Holy Ghost Church putting forth buds. Look at Pentecost repeating, coming back. Same signs and wonders. Hallelujah.
Tuliangalie kanisa la Roho Mtakatifu likichipusha majani yake, tuitazame Pentekoste ikijirudia, ikirudi, ishara zile zile na maajabu. Haleluya!
Shall we pray?
Na tuombe.
Heavenly Father, we thank Thee tonight for the power of the resurrection of Jesus Christ, for His great supreme being, for His anointing of the Holy Ghost. Amen. We thank Thee because that He's here now, a living, ever living, making intercessions upon our confession.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru wewe usiku wa leo kwa ajili ya nguvu za ufufuo wa Yesu Kristo, kwa utu wake mkuu, kwa upako wake wa Roho Mtakatifu. Tunakushukuru wewe kwa sababu yeye yuko hapa sasa, yu hai, yu hai daima, akifanya maombezi juu ya maungamo yetu.
We thank Thee for His healing power that snatched us as firebrands, Lord, brought us from the grave, has raised us up and renewed our strength and given us power that we might go forth and shine here in this darkness. We thank Thee for this.
Tunakushukuru wewe kwa ajili ya nguvu zake za uponyaji zilizotunyakua kama vijinga vya moto, Bwana, zikatutoa kaburini, zikatuinua na kufanya upya nguvu zetu na kutupa nguvu tupate kuondoka na kuangaza humu katika giza hili. Tunakushukuru wewe kwa ajili ya jambo hili.
Father, we pray that You'll bless everyone that's unsaved. Bless all the saved. Grant it, Father. Heal all the sick. Get glory. Bless this little tabernacle. Bless the people.
Baba, tunaomba ya kwamba utambariki kila mtu ambaye hajaokoka. Wabariki wote waliookoka. Tujalie Baba, waponye wagonjwa wote, upate utukufu. Ibariki maskani hii ndogo, wabariki hawa watu.
Bless Brother Neville, the pastor. Bless all the deacons, the trustees. Grant it, Lord. Lay your healing hands upon them. And if the devil comes in and causes little differences, heal it, Lord, right quick with the balm of Gilead.
Mbariki ndugu Neville mchungaji, Wabariki mashemasi wote, wadhamini. Tujalie Bwana, weka mikono yako ya uponyaji juu yao. Na kama ibilisi akiingia na kusababisha tofauti ndogo ndogo, ziponye Bwana upesi sana kwa zeri ya Gileadi.
Grant it, Lord. Pour out the anointing oil upon them. Make them humble in heart, sweet in soul. May they walk in the footsteps of the Lord Jesus. The physical things happen to them and they become sick.
Tujalie Bwana, mimina mafuta ya kupaka juu yao, wafanye wanyenyekevu moyoni, watamu nafsini. Jalia watembee katika nyayo za Bwana Yesu. Mambo ya kimwili huwapata nao wanakuwa wagonjwa.
May the angel of God stand near to apply the blood of Jesus.
Amen.
Grant it. Heal all the sickness.
Naomba malaika wa Mungu asimame karibu kuweka damu ya Yesu. Tujalie, ponya maradhi yote.
Help me, Lord, as I break out down into the fields, seeing those great needs, what I need in the day. Millions have died. 144,000 heathens died today without knowing Christ. Help me, dear God. Bless us all together.
Nisaidie Bwana ninapotoka kwenda hudumani, nikiona haja hizo kuu. Ni haja iliyoje katika siku hii. Mamilioni wamekufa, wapagani 144,000 walikufa leo bila kumjua Kristo. Nisaidie Mungu mpendwa, tubariki sisi sote pamoja.
And someday, rise us from this earth yonder, Lord, to sit with you in your throne in the heavenly places up yonder in Christ Jesus. Grant it, Father. Until that time, may health and strength be ours, for we ask it in Jesus' name. Amen.
Amen. Thank you.
Na siku moja utufufue kutoka humu duniani huko ng'ambo Bwana, kuketi pamoja na wewe katika kiti chako cha enzi katika mahali pa mbinguni kule juu katika Kristo Yesu. Tujalie Baba, hadi wakati huo afya na nguvu ziwe zetu, kwa kuwa tunaomba katika jina la Yesu. Amina.
Oh, I want to see him. I want to look upon his face. There to sing forever of his saving grace. On the streets of glory, let me lift my voice. Of tears all past, home and back, ever to rejoice. As I travel through this land, singing as I go, pointing souls to Calvary, to the crimson flow. Many arrows makes my soul from without within, but my Lord leads me on, to him I must cling. Oh, I want to see on his face, there to sing forever of his saving grace, on the streets of glory. Of tears all past, oh my ever to rejoice. Now listen just a moment. How many Methodists is here? Raise up your hands. Methodists? How many Baptists is here? Raise up your hands. How many Presbyterians here? Raise up your hands.
Sasa sikilizeni kidogo tu. Ni Wamethodisti wangapi walio hapa? Inueni mikono yenu. Wamethodisti? Ni Wabaptisti wangapi walio hapa? Inueni mikono yenu. Je, ni Wapresbiteri wangapi hapa? Inueni mikono yenu.
How many Nazarenes? Raise up your hands. How many Pentecostals? Raise up your hands. How many Lutherans? Raise up your hands. We were all here.
Wanazarayo wangapi? Inueni mikono yenu. Wapentekoste wangapi? Inueni mikono yenu. Walutheri wangapi? Inueni mikono yenu. Vema, sote tuko hapa.
Look, a great big group mixed up, all sitting in one place in heavenly places, rejoicing in the blessing.
Tazameni kundi kubwa mno lililochanganyikana, wote wameketi mahali pamoja katika mahali pa mbinguni wakizifurahia zile baraka.
Now I want the Methodists to shake hands with the Baptists, the Baptists with the Lutheran. Turn right around, shake one of their hands, and turn back this way. Now we sing it.
Sasa ninataka Wamethodisti wapeane mikono na Wabaptisti, Wabaptisti na Walutheri. Geukeni sasa na kupeana mikono, kisha geukeni nyuma hivi sasa tunapouimba.
Pointing souls to Calvary, to the crimson flow. Oh, many arrows makes my soul from without within. Above my Lord leads me on to him I must cling. Oh, I want to see, look upon his face, up there to sing forever. On his saving grace, on the street of glory.
Make you feel good? Don't it make you feel like you're all... How many Christians is here? Raise your hand. Everybody believes on the Lord Jesus Christ, raise up your hand.
Amen.
Oh, my. What a wonderful thing.
Je, huo hauwafanyi kujisikia vizuri? Hivi hauwafanyi kujisikia kama nini yenu yote? Ni Wakristo wangapi waliopo hapa? Inua mkono wako. Kila mtu anayemwamini Bwana Yesu Kristo, inua mkono wako. Lo, jamani, ni jambo la ajabu jinsi gani!
Now, as we separate, as we go from our different homes, let's go with prayer now. Let's sing our good old dismissing song. How many knows it? Take the name of Jesus with you. Everybody together now. Let's sing.
Sasa tunapotengana, tunapoenda kutoka kwenye makazi yetu mbalimbali, hebu tuendeni kwa maombi. Sasa hebu tuuimbe wimbo wetu mzuri wa kale wa kufumukana. Ni wangapi wanaoujua? Peleka jina la Yesu. Kila mtu pamoja sasa, hebu tuimbe.
Take the name of Jesus with you. A child of sorrow. It will precious name. Oh, how sweet. Oh, yes, precious name. Oh, listen.
Sikilizeni.
At the name of Jesus bow we, falling prostrate at his feet. King of kings in heaven will crown him. Oh, when our journey is complete, precious name, oh, how sweet, oh, how sweet, power and joy of heaven. Oh, Father, joy. Here's what I want you to do.
Hiki hapa ninachotaka mfanye.
Take the name of Jesus with